Michezo oye! Sabasaba oye! Ndugu zangu, niliyesimama kwenu mbele yenu hapa naitwa Tiboche Richard, ni diwani wa kata ya Nyanungu. Wengi tunafahamiana hapa mjini, tunakutana kwenye chocho. Nachoshukuru ni kwamba michezo yetu tumehitimisha vizuri kwenye kata hii ya Sabasaba. Hongereni sana. Ndugu zangu, mwakilishi huwa hana mambo mengi, na ikizingatiwa kwamba yeye ametumwa kuja kuwakilisha mgeni rasmi. Mgeni rasmi wa leo, licha ya kwamba vijana wetu wamempigia simu kwa kazi nzuri walioifanya, na yeye akanipigia simu kwamba nenda ukaniwakilishe. Na bahati nzuri nyinyi wachezaji mnafahamu mlivyoanza hii ligi na mlivyofika hapa. Ndugu zangu, mimi niwapongezeni vijana wenzangu sana kwa kazi nzuri mlioifanya. Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete yuko pamoja na nyinyi. Nia na madhumuni ni kwamba tunahitaji kutengeneza timu ya kata, timu bora ambayo itaenda kushindana na kata zingine saba. Matumaini yetu na Gati amenituma niseme anatamani aone Sabasaba kwa sababu yeye ndiye amekuwa mgeni wa leo. Siku ya kuhitimisha kwenye ligi ile ya jimbo, Sabasaba ibuke kuwa mshindi wa jimbo hili la Tarime mjini. Ndugu zangu, michezo ni afya kama mlivyosema. Naomba nitangaze zawadi kama alivyonituma. Si ndio ndugu zangu? Ndio. Kwa sababu wengi hapa sasa hivi wenzangu wale wa Simba hawana afya nzuri. Kwa ndugu zangu, hata mimi niliona nisivae kabisa ikaonekana, lakini nipige kijani na njano. Sasa ndugu zangu, ni kwamba mechi hii mshindi wa kwanza tutamkabidhi shilingi 200,000 na mpira. Mshindi wa pili tutamkabidhi shilingi 100,000 na mpira. Mshindi wa tatu tutamkabidhi 50,000 na mpira. Lakini pia tunazo zawadi za makundi, kwa maana mchezaji bora, mchezaji mwenye nidhamu kwa maana hiyo, lakini pia tunaye kipa bora, lakini pia tunaye mfungaji bora. Na pia tunazo motisha kwa ajili ya wale ambao wamechezesha hii ligi ya mwisho leo.
Mimi nawapongeza sana. Na bila kupoteza muda, mimi nimeambatana na mgeni rasmi ambaye amekuja kumwakilisha Mheshimiwa Ghati Zephania Chomete, mbunge wetu wa viti maalum mkoa wa Mara. Niwapongeze sana umoja wa vijana wa kata ya Sabasaba, nazo kata nyingi sana ndani ya mkoa wa Mara. Lakini vijana hawa, mwenyekiti pamoja na katibu, walifanya mawasiliano kule ofisi ya Mheshimiwa mbunge. Mbunge ana mambo mengi, lakini kwa heshima kubwa na kuheshimisha kata ya Sabasaba akaamua kwamba pamoja na kwamba wako kule bungeni wanaendelea na majukumu mengine, basi aweze hata kutuma mwakilishi, na mwakilishi ambaye aliridhia haje kumwakilisha hapa ni Mheshimiwa Tiboche, diwani wa kata ya Nyanungu, ambaye ana ujumbe wote anajua akisimama hapa atakuja kusema. Kwa hiyo Mheshimiwa Ghati anawasalimia sana, yuko pamoja na ninyi, na nimezungumza naye nikiwa nimefika hapa, nimemwambia nimeona vijana wanacheza wako vizuri, sijaona rafu, sijaona watu ambao wamepata majeraha, nimefurahishwa sana. Baada ya hapa najua washindi wanaenda kuburudika, watu wasonga mbele, na si kule tunaenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga kwamba matokeo yakoje. Kwa hiyo
Pia hata Sabasaba wameonyesha kiwango kizuri. Siku zote mashindano kama tunatakiwa mtu tuweze kushinda watu. Ndio maana finali ikawepo. Kwanza niwapongeze na Sabasaba, mmefanya jambo, mmecheza vizuri sana.